Nitakwambia siri iliyojificha itakayokufanya uchati na mtu yeyote duniani bila kikwazo. Huhitaji kupakua app yoyote. Unachotakiwa kufanya ni kusikiliza hadi mwisho.
Jinsi ya kuwasiliana na mtu wa lugha yoyote duniani, hata kama huijui lugha yake kupitia simu yako. Unachotakiwa ni kusubscribe, kulike na kukomenti ili uwe wa kwanza kupata masomo ya teknolojia usiyoyajua. Twende moja kwa moja katika somo letu. Kwenye kila simu kuna sehemu ya kuandika message au SMS. Unachotakiwa kufanya ni kuingia kwenye sehemu ya kuandika SMS na utaona kuna alama imeandikwa A ipo ndani ya pembe nne. Utabofya hiyo ili ifungue uwanja mdogo. Simu yako itakuwa na uwanja mkubwa wa kuandikia SMS za kawaida na itakuwa na uwanja mdogo wa kuandika SMS. Sasa unachotakiwa kufanya ni kuchagua lugha. Kumbuka lugha ya wewe unayeandika SMS inakaa upande wa kushoto na lugha ya unayemwandikia inakaa upande wa kulia. Kwa hiyo ukichagua, mfano wewe ni Mswahili unaongea na Mchina, upande wako utachagua Kiswahili na upande wake utachagua Kichina. Wewe ukiandika Kiswahili, yeye ataona maandishi ya Kichina na mfumo huu unatumia lugha zote. Pointi ya pili, yeye akijibu Kichina, kuna vimishale hapa ambapo ukivibonyeza vinabadilisha lugha. Sasa upande wa kushoto itaonekana Kichina na upande wa kulia itaonekana Kiswahili. Hapo utakopi yale maandishi ya Kichina na utayapesti kwenye uwanja mdogo wa SMS. Yale maneno ya Kichina yatakuletea lugha ya Kiswahili na utakuwa umeepukana na changamoto ya lugha. Mfumo huu unatumika sehemu yoyote ambapo kuna uwanja wa SMS kama huu. Unaweza kutumia WhatsApp, Facebook, Messenger, YouTube, Instagram na kadhalika. Na mfumo huu unasapoti lugha zote. Kama una swali lolote kuhusu mada hii, dondosha comment. Asante kwa kuwa nasi Manyota Studio.